Kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye ndoa, kwenye afya, muhusika kutusaidia ni Yesu. Ni Yesu. Ni Yesu. Kwa hiyo Yesu ndiye tumaini letu. Tukilala tukiamka, hakuna anayeweza kutupigania, hakuna anayeweza kutushindia, hakuna anayeweza kututetea isipokuwa ni Yesu peke yake. Unaweza kuwa na ndugu kadha wa kadha, ikafika jambo fulani wa kutetea wakashindwa, akabaki Yesu. Ukafika mahali afya imeshindikana, wa kukutetea kwenye afya ni Yesu. Ikafika mahali huna tena hali ya kuishi, wa kutetea ni Yesu. Yesu, Yesu Mwokozi. Unajua, tunapojifunza habari za Yesu Kristo, sio vitu vinavyofikirika, ni kitu halisi. Unajua, kuna siku mimi nimejiuliza, Yesu, mimi nakuomba unaponya watu, akili yangu na moyo wangu vinakaa vinafikiri. Samahani kwa kusema hivi, kama Yesu si mkweli, kuna siku moja nimejiuliza, mbona anaponya? Umesikia? Mbona anafanya? Anaponya? Huyu ni mkweli. Umenisikia vizuri? Kuna siku moja nikakaa mimi mwenyewe nikawa nawaza watoto wangu wa kimwili wale, Yohana, Sweet Glory na Beauty Sarah, Mungu amenipa nikiwa nimeokoka, hawana chale hata hii moja. Bwana Yesu asifiwe. Wanaishi, Yesu anawalinda. Lakini zamani zile mtoto bila chale haiwezekani. Wewe ni shahidi, mimi na wewe. Ni kweli kweli? Watoto wenu mliowapatia kwenye wokovu hawajaenda mahali popote, si ndio? Hawajafungwa chochote, si ndio? Lakini Yesu anawalinda. Kwa mimi nataka kila mmoja aione hii thamani ya huyu mwanaume huyu, uone huu uwezo wa huyu mwanaume huyu, asione hizi nguvu alizonazo huyu Yesu huyu. Na leo nimekuja kukutangazia yaliyoshindikana mwaka uliopita, yaliyoshindikana jana, yaliyoshindikana Jumapili, leo Yesu anakufungulia. Leo Yesu anakufungulia. Nimekaa nimetafakari sana ofisini, nikasema huyu si ndio Yesu? Huyo ni Yesu, huyo ni Yesu, huyo ni nani? Huyo ni nani? Nikawa nafikiria, Yesu mbona anakusanya watu? Yesu mbona anaokoa? Yesu mbona anabariki? Huyu ni mtu wa namna gani na utamfananisha na nani katika hii dunia? Nikaona hakuna. Tunalala majumbani kwetu. Kuna watu wengine wanalala na ilizi. Kuna watu wengine wanasafiri na ilizi. Lakini sisi tukitaka kusafiri, sisi tukitaka kulala, tunaambia Bwana utulinde, utusaidie. Huyu ni nani anayefukuza majini, anayeondoa mapepo, anayeondoa kila kitu? Huyu mimi ndiye namtaka kwa viwango vya juu. Haleluya, watu wa Mungu. Huyu Yesu hazungumziki anapotaka kufanya mambo yake. Ana uwezo kuliko uwezo ambao unaelezeka katika namna ya kibinadamu. Kwa hiyo huyu Yesu jamani, nataka niwaambie, watu wakimsikia wanaona kama ni habari zilizopitwa na wakati, kwa sababu ya elimu zao, kwa sababu ya maisha walio nayo, kwa sababu ya vitu wanavyofanya, kwa sababu ya mambo wanayoendelea nayo.
Lakini sikiza nikwambie, huyu mwanaume wa wanaume ambaye kaburi halikuzuia kufufuka, jiwe walioliweka liliondoka alipotaka kufufuka. Huyu Yesu huyu ukishikamana naye vizuri, ukamwomba kwa dhati, ukamwamini 100%, ukamwita nyakati zote, ataitika, na akiitika automatically adui yako atakaa pembeni. Kama ni ugonjwa atakaa pembeni, kama ni upepo atakaa pembeni, kwa sababu yeye anayefanya njia pasipokuwa na njia. Kina Petro alimwita walipokuwa wamevua samaki miaka yote, walifanya kazi ya kuchoka, wakamwita yeye, alipoitika wao walipata samaki, japokuwa walienda uvuvi mchana. Huyu Yesu hakuna mchawi anamuweza. Huyu Yesu hakuna mganga anamuweza. Huyu Yesu hakuna pepo linamuweza. Huyu Yesu hakuna jini linamuweza. Huyu Yesu. Sikiza nikwambie, bado hatujamshiba. Bado hatujamshiba Yesu. Bado hatujamshiba. Bado Wakristo wana mashaka na Yesu. Bado wana mashaka naye. Wanaenda hivi, sijapotea. Huyu ndiye anayefanya njia pasipokuwa na njia. Just imagine, jikague wewe Mkristo, una hirizi? Hakuna. Anayekulinda ni nani? Wako watu ukitembelea nyumbani kwao unakuta kuna misonge, vijumba vidogodogo, haipo. Ukienda mashambani unakuta wamepata nini? Vihirizi, si ndio? Lakini sisi tuna Yesu, tuna Yesu. Sasa ili Yesu aendelee kutenda maajabu, inatakiwa uendelee kumwelewa, kumwelewa, kumwelewa. Nataka nimjue Yesu na nizidi
Nijue pendo
lake za keza za zaidi zaidi ni
nijue pendo lake na
wokovu wake. Ndio maana Yesu Mungu akasema, tazama jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu hata akamleta mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima, tena uzima wa milele. Akasema kitabu cha Matendo ya Mitume 4:12, akasema hakuna jina alilopewa wanadamu kuokolewa kwalo ila jina hilo la Yesu Kristo wa Nazareti. Sikiza niwaambie, bado hatujamshiba, bado hatujamshiba, bado hatujamshiba huyu mwanaume. Aliyemshiba hana mashaka, hana hofu. Aliyemshiba Yesu. Paulo alituonesha mfano wa mtu aliyemshiba. Paulo alihubiri Injili ya kulijenga kanisa na kuwafanya watu warudi kwa Yesu kwa 90%. Haleluya. Ameandika nyaraka 13. Waliokuwa pamoja na Yesu wengine hawajaandika nyaraka moja. Amen. Waliokutana na Yesu physically, uso kwa uso, wengine hata nyaraka moja. Kagusa mmoja ya Petro, kagusa na Yohana, kagusa na Yuda. Zingine wamemwachia mwanaume aliyekuwa amemshiba Yesu, Paulo. Sikiliza nikwambie, ukitokewa na Yesu atakwambia tembea kama alivyotembea Paulo. Wakati mimi nimefika mahali nimekata tamaa, alitokea Paulo. Sikia nikwambie kitu kimoja. Badilisha namna ya kuamini kwako sasa leo. Badilisha namna unavyomchukulia Yesu. Badilisha mtindo wa ufahamu wako juu ya Yesu Kristo.
Umuone Yesu. Unapokuwa na mgogoro wa kiuchumi, nenda kwa Yesu. Sasa nenda kwa nani? Unapokuwa na mgogoro wa kiafya, sogea kwa Yesu. Mwambie Yesu, mimi ninakuja. Wewe mifupa uliweka wewe, damu, mishipa ya damu na maji uliweka wewe. Mimi sijui humu ndani kuna nini, ila wewe unajua. Niguse Bwana kwenye mwili wangu, niguse Bwana tumbo langu, niguse Bwana mguu wangu, niguse Bwana mkono wangu, niguse Bwana macho yangu, niguse Bwana meno yangu. Mimi sijui uliweka nini Bwana. Tunatofautiana madini uliotumia kuyaweka ni wewe Bwana. Nisaidie e Bwana. Mungu anaitika. Maombi, unakuwa serious, unamwambia Bwana. Hata unapoambia watu njoo kwa Yesu, njoo, unakuwa unaona kabisa wanakuja kufanyiwa kitu cha ajabu na Yesu. Zama za leo tuache hali ya kusali, tuanze hali ya kuabudu tunapokuwa katika kusali. Tuache kusali, tumwabudu tunapokuwa katika kusali. Ndio maana leo watoto wetu hawajui Yesu, si ndio? Tunataka tujenge kanisa lenye nidhamu juu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya, haleluya. Yesu ashindi kuokoa Njombe. Tukae naye vizuri tu, aende kuponya Njombe. Yesu hawezi kushindwa kuokoa mahali popote ambapo mtumishi yupo. Yesu anaweza. Tunakwenda kufanya maajabu. Yesu hawezi kushindwa kukubariki, maana alifanyika maskini ili wewe uwe tajiri. Yesu ashindwi. Yesu ashindwi jamani. Yesu ashindwi. Sijakutajia na sijakusomea hata andiko moja. Nimekutajia tu maandiko mawili haya. Yohana ile 3:16 mpaka 17 na ile Matendo 4:12. Hakuna jina waliopewa wanadamu kuokolewa kwalo ila jina la Yesu. Jina hilo limepita majina yote. Jina hilo, jina. Sasa nataka tu, yani mimi nataka uelewe. Yani Yesu ni halisi za kama ulivyo wewe hapo, yani kama ulivyo wewe, kama unavyotembea, yani Yesu yuko hivyo, ni halisi. Unapomwita anaitika. Ndio maana mimi naona mimi sina mashaka napoombea watu au napokuombea wewe au napokutamkia neno. Labda wewe ndio uwe na mashaka. Ndio maana unaona watu wakija hapa wanaponyeka tu, si ndio? Sina mashaka. Nikisema Yesu ninaomba umponye mwanao, manake mimi nimejimaliza kwake, amponye mwanae. Amen. Twende tukaombe sasa. Kama ulikuwa uombi sasa kuna mwezi huu, manake unakwenda kuamka kuanzia sasa. Kama ulikuwa unaomba tu, Baba nimekuja, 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 sasa ukisema nimekuja, manake na Mungu unasema kishindo. Amen. Kama Mungu aliwatumia wakoma ambao walipoteza sifa ya kuchangamana na watu, akafanya maajabu. Mungu sasa hivi nikwambie, yuko tayari kukutumia wewe bila kujali elimu yako. Elimu yako sio msingi wa kutumiwa na Mungu. Wewe ndio sehemu ya msingi kutumiwa na Mungu. Halo? Naeleweka vizuri? Elimu yako, hatusomeshi watoto ili tuwape zamu ya kutumika makanisani. No. Elimu yako sio kigezo. Alichagua kina Petro, kina Yohana. Sijui kama walikuwa wanajua kusoma na kuandika. Sijui. Sisi kanisa limeanza kupoteza lengo la kuanza kuzani elimu ni kipaumbele cha utumishi. Sikiliza, hapa Glory Mtu yeyote ambaye amejazwa Roho wa Bwana anaweza kutumika mahali popote.